Waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov amesema hatua ya Marekani kupeleka mifumo ya kisasa ya makombora nchini Ukraine inaongeza kitisho cha nchi ya tatu kuingizwa katika vita hivyo. Lavrov amesema hayo katika kikao cha habari nchini Saudi Arabia baada ya serikali ya Biden kusema inapanga kupeleka Ukraine mifumo ya kisasa ya makombora yenye uwezo wa kuyapiga kwa shabaha malengo ya Urusi kutokea mbali.
Specifically with regard to weapon systems being provided, the Ukrainians have given us assurances that they will not use these systems against targets on Russian territory. There is a strong trust bond between Ukraine and the United States, as well as with our allies and partners. I'd also say that throughout this aggression, indeed even before, President Biden was very clear with President Putin about what the United States would do if Russia proceeded with its aggression.
Naye kansela Olaf Scholz wa Ujerumani ameliambia bunge kuwa Berlin itapeleka Ukraine mfumo wa ulinzi wa angani.
In den kommenden Wochen werden wir auch weitere
Pia tutapeleka silaha zaidi katika wiki zijazo. Kwa mfano, serikali ya Ujerumani imeamua kwamba tutapeleka mfumo wa IRIS-T, mfumo wa kisasa zaidi wa kujilinda na mashambulizi ya anga. Itaisaidia Ukraine kujilinda na mashambulizi ya anga ya Urusi. Huo pia ni uamuzi wa serikali hii ya shirikisho.
dieser Bundesregierung.
Waziri wa ulinzi wa Ujerumani Annalena Baerbock hata hivyo amekiri kuwa itachukua miezi kadhaa kwa mfumo huo wa ulinzi kuwasili Ukraine. Stockholm. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito wa hatua ya haraka na madhubuti ichukuliwe kuhakikisha usambazaji thabiti wa chakula. Mzozo wa vita nchini Ukraine umeathiri masoko ya chakula na nishati duniani. Akizungumza mjini Stockholm, Sweden, Guterres amesema vita hivyo lazima visitishwe sasa, wakati akilaani uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Amesema ni ukiukaji wa uadilifu wa mipaka na ukiukaji wa mkataba wa Umoja wa Mataifa. Mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa pia amedokeza kuwa licha ya vita hivyo hakuna suluhisho mwafaka kwa mzozo wa chakula bila kuishirikisha upya Ukraine katika uzalishaji chakula pamoja na chakula na mbolea inayotengenezwa Urusi na kuviingiza katika masoko ya kimataifa. Mapema leo kiongozi wa kanisa Katoliki ulimwenguni Papa Francis aliomba dhidi ya matumizi ya nafaka kama silaha ya vita. Urusi na Ukraine kwa pamoja zinazalisha karibu asilimia 30 ya ngano inayouzwa ulimwenguni. Copenhagen. Denmark imepiga kura ya maoni leo kuamua kama itajiunga na sera ya pamoja ya ulinzi ya Umoja wa Ulaya, ikiwa ni miaka 30 baada ya kujiondoa. Kura hiyo katika nchi hiyo ya Skandinavia yenye mashaka na sera za Ulaya ambayo ina idadi ya watu milioni 5.5 inakuja siku chache tu baada ya nchi jirani Finland na Sweden kuwasilisha maombi ya kihistoria ya kutaka kujiunga na jumuiya ya kujihamia NATO. Waziri Mkuu wa Denmark Mette Frederiksen amesema amepiga kura ya ndio kwa sababu nchi yake bado ni ndogo na haiwezi kusimama kivyake katika ulimwengu ambao sio salama kabisa. Kujiondoa kwenye sera hiyo ya ulinzi kuna maana nchi hiyo ambayo ni muasisi wa NATO haishiriki katika sera ya kigeni ya Umoja wa Ulaya inayohusu masuala ya ulinzi na haichangii askari katika operesheni za kijeshi za Umoja wa Ulaya. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Istanbul. Rais Recep Tayyip Erdogan amesema leo Uturuki haitafanya tena mazungumzo ya ngazi ya juu na nchi jirani Ugiriki, wakati kukiwa na mvutano unaoongezeka kati ya mahasimu hao wawili wa jadi. Ankara ilirejesha mazungumzo na Athens mwaka jana kufuatia mapumziko ya miaka 5 kuelekea mazungumzo hayo ya mvutano kuhusu mambo kadhaa ikiwemo suala la uchimbaji madini mashariki mwa bahari ya Mediterania na madai ya kila upande kuhusu umiliki wa eneo la bahari ya Aegean. Erdogan amewaambia wabunge wa chama chake mjini Ankara kuwa Ugiriki inapaswa kujifunza kutokana na historia na kukoma kuichezea Uturuki. Mazungumzo hayo hayakupiga hatua zozote, lakini yalikuwa njia ya nchi hizo mbili kuwasilisha malalamiko yao bila kuanzisha msuguano wa kutumia silaha kama ilivyotokea miaka miwili iliyopita. Sanaa. Makubaliano dhaifu ya kusitisha mapigano yanayosimamiwa na Umoja wa Mataifa kati ya serikali ya Yemen na waasi wa Houthi yapo kwenye mizani wakati mazungumzo ya kuyafufua yakikumbwa na msukosuko. Hali hiyo inatishia mafanikio ya kibinadamu yaliyopatikana katika miezi miwili iliyopita.
Mashirika ya misaada na serikali za magharibi zimeziomba pande zinazozozana nchini Yemen kurefusha mpango huo wa kuweka chini silaha ambao kwa kiasi kikubwa ulipunguza kiwango cha mapigano katika vita ambavyo Umoja wa Mataifa unasema vilisababisha mgogoro mkubwa kabisa wa kibinadamu duniani. Lakini huku ikiwa imebaki siku moja tu kabla ya mwafaka huo kumalizika muda wake, hakuna dalili ya mafanikio yoyote katika mazungumzo yanayosimamiwa na Umoja wa Mataifa. Ndege ya shirika la Yemenia yenye abiria 77 iliondoka leo katika mji mkuu Sanaa unaodhibitiwa na waasi kuelekea Cairo, ikiwa ni safari ya kwanza ya kibiashara kati ya miji hiyo miwili tangu mwaka 2016. San Francisco. Kikosi kazi cha kilichoundwa jimboni California kwa ajili ya kutolewa fidia kwa Wamarekani weusi kitatoa leo ripoti yake inayoorodhesha kwa kina madhara yaliyofanywa na jimbo hilo na kutoa mapendekezo ya kuyashughulikia maovu hayo. Mapendekezo hayo ni pamoja na kutanuliwa kwa usajili wa wapiga kura, kurahisisha utaratibu wa kuwawajibisha polisi wakatili na kuboresha vitongoji vya wakazi weusi. Ripoti hiyo ya kikosi kazi hicho cha kwanza kuwahi kuundwa Marekani pia inapendekeza kuundwa kwa ofisi ambayo kwa sehemu itawasaidia Wamarekani weusi ambao ni wa kizazi cha watu weusi waliokuwa huru au kufanywa kuwa watumwa katika nchi hiyo mwishoni mwa karne ya 19 kuorodhesha ushahidi kwa ajili ya kulipwa fidia. Washington. Marekani na Taiwan zimeanzisha mazungumzo leo yenye lengo la kuimarisha mahusiano ya kibiashara na kuonyesha wazi msimamo wa kuipinga China. Mchakato huo uliopewa jina la Mpango wa Marekani na Taiwan kuhusu biashara ya karne ya 21 unafuatia makubaliano aliyoyatangaza Rais Joe Biden wiki iliyopita na mataifa 12 ya bara Asia ambayo hayakuijumuisha Taiwan. Taarifa ya mwakilishi wa Wizara ya Biashara ya Marekani imesema pande zote zitafanya kazi kwa kasi ili kutayarisha ratiba ya mazungumzo ya kufikia makubaliano yenye ahadi za kiwango cha juu na matokeo yenye tija kiuchumi. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Katika yale tuliyokuandalia kwenye safu hii ni pamoja na Ujerumani imetolea mwito Uturuki kujizuia kuichokoza Ugiriki. Vikosi vya jeshi la Urusi vinasonga mbele kuelekea katikati ya mji wa kiviwanda kudhibiti eneo hilo. Na huko Tanzania,
Kama na kaidi, sijui itakuwa lini, lakini siku inakuja ambayo watu wataambiwa kama huna cheti hicho huruhusiwi kuingia Zambia, huruhusiwi kuingia Malawi. Sasa inakusaidia nini wewe kama utakuwa huru?
mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini nchini humo imeanza zoezi la kuwasaili madereva wa magari yanayotoa huduma kwa umma.